Wao washindi.
Akina mama kutoka jamii ya Sabaot katika eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wametoa wito kwa Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC kumchukulia hatua za kisheria waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Tranzoia Phanice Khatundi kwa kile wanachodai kutoa matamshi ya kudhalilisha akina mama hao. Wakiongozwa na Jemima Temko, wanasema licha ya jamii ya Sabaot kupiga hatua kubwa kumaliza unyanyapaa unaoletwa na ukeketaji, matamshi ya waziri Khatundi ya kulinganisha akina mama waliokeketwa na wanaume ni ya kuhuzunisha na kutaka waziri huyo kuomba msamaha mara moja, la sivyo wafanye tambiko kulingana na mila na desturi ya jamii hiyo. Aidha, wanasema matamshi hayo huenda yakaleta uhasama miongoni mwa jamii na kumtaka Gavana George Natembeya kumpiga kalamu waziri huyo kwa misingi ya ukiukaji wa katiba na kukosa maadili.
Tunakemea matamshi ya Mama Khatundi with the strongest terms possible. She is using FGM to mock the survivors, and that is against human rights. And together we say we demand an apology. She needs to apologize to the women of the Sabaot community. Number two, she is a public officer. Na kama public officer, she is not fit to be in that office because kazi ya public officer kukuja kumock the community na kuweka matamshi kama yale ni kinyume cha sheria. Tunaomba Mheshimiwa Natembeya aweze kumtoa yule Phanice Khatundi katika ofisi. Otherwise we are calling upon all the commissions like NCIC to remove that woman from the office because she is not fitting to serve in a public office.
Kwamba hata vile tuko hapa hivi, tuko wamama wa Sabaot, tuko wamama wa Bukusu, tuko wamama wa Teso, tumeoana, tunakaa kama jamii moja. Kwa hivyo tunamuomba kwa unyenyekevu ya kwamba let her swallow her pride and come back to her senses and apologize to us, or else we demand that she be charged. Because she has gone against the human rights and she's inciting war amongst us.
Tukiachana